Alhamdulillah, alhamdulillah lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan wa salawatullahi al-barri ar-rahim wal malaikati al-muqarrabin ala sayyidina Muhammad ashrafil mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, napendelea kuzindua jambo ambalo ni muhimu sana tena sana, hususan katika zama zetu hizi. Jambo hilo kwa zama hizi limekuwa ni jambo la kawaida, watu wamelifanya ni jambo la kawaida, lakini kumbe ni kosa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nalo si jambo jingine, ni kupeana mkono mwanamme na mwanamke. Yaani kumpa mkono mwanamme au mwanamke, au mwanamke akampa mkono mwanamme ambaye hapana uhalali wa kupeana mkono baina yao. Yaani ni mwanamme akampa mkono mwanamke wa kando ambaye anaweza kumuoa. Jambo hili ni haramu, tena ni haramu iliyokuwa kubwa sana. Ingawa leo watu wamelifanya kuwa ni jambo la kawaida na baadhi yao hawajui kuwa kufanya hivi ni kosa. Sasa nazindua kuwa jambo hili ni haramu, tena ni jambo ambalo analichukia Mwenyezi Mungu. Kumezagaa sana kupeana mkono baina ya mwanamme na mwanamke wa kando, hususan maofisini huko au mashuleni, hususan vijana. Huwa unawakuta wanapeana mkono, pengine labda wamekaa vijana wa kiume wamekaa sehemu hivi, au vijana wa kike wamekaa sehemu. Unaweza ukamkuta kuna kijana wa kike anatoka, wanaume wamekaa sehemu, anawapa mkono ndio wanasalimiana. Mashuleni jambo hili tunalikemea na limezagaa, watu waliache na watu wanaliona ni la kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, kwamba watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, jambo hulizania kuwa ni jepesi tu kwa mtazamo utaliona ni jepesi, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Na kwa jambo dogo ambalo wewe unalifanya kuwa ni dogo, hujui pengine kwa hilo dogo ndio likapelekea sababu ya mtu kumuingiza motoni, waliyadhu billahi taala. Na wema usiudharau wema hata kama ni mdogo, kwa sababu hujui, kwa sababu ya wema huo ndio ukakupelekea wewe ukaingia peponi. Na usiudharau pia vile vile ubaya hata kama ni mdogo, hujui pengine kwa kuufanya ubaya huo Mwenyezi Mungu akamuingiza motoni mtu huyo kwa sababu ya kuufanya ubaya huo. Imam katika hadithi aliyopokea Imam Darul Qutni, nitaitoa hadithi hii baadaye, utapima na utaangalia hemu huu uzito wa jambo hili la kupeana mkono baina ya mwanamme na mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la an yut'ana ahadukum bihadida fi ra'sihi khairun lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu. La an yut'ana ahadukum bihadida, wallahi wallahi, kutobolewa mmoja wenu kwa chuma fi rasi, katika kichwa chake, yani akapigwa msumari wa chuma ukatokeza upande wa pili katika kichwa chake, khairul lah, jambo hilo wallahi ni bora sana kwake kuliko nini? Min an yamassa mra'atan la tahillu la, kuliko kumshika, kumkamata mwanamke ambaye hapana uhalali wa kumshika. Hapa ni kuonyesha uzito. Wakati nayasema maneno haya, wengi wao unawakuta kama wana ndiyo, kwa sababu ni ibaya sana jambo hili, kupigwa msumari ukatokeza upande wa pili. Hebu fikiria, na ajitokeze leo mtu akubali apigwe msumari upande huu, baadaye utokeze upande wa pili. Hakuna hata mmoja anayeliridhia hili. Ni jambo baya sana, hakuna hata mmoja anayeliridhia jambo hili. Kwa hiyo kumpa mkono mwanamke, basi kutobolewa kwa msumari ni bora sana kuliko kumpa mkono mwanamke. Huku kote ni kuonyesha madhambi na ubaya na adhabu ambayo ataipata mtu ambaye wanapeana mkono baina ya mwanamme na mwanamke. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wazinal yadi albatsh, Na zinaa ya mkono ni kukamata. Yoyote ambaye atamkamata mwanamke au kumkamata mwanamme ambaye hapana uhalali, si mzazi wake wa kike wala si mzazi wake wa kiume, wala si dada yake wala si kaka yake wala si halo yake wala si shangazi yake wala si ami yake wala si mjomba wake, basi huyu anakuwa kaifanya haramu kubwa sana akifanya jambo hilo kwa wasiokuwa wazazi wake hawa, na anahesabiwa kwamba huyo amezini. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wazinal yadi albatshu, na zinaa ya mkono ni kukamata. Na hapa kukamata, tuelewane ndugu zangu katika imani, kukamata iliyokatazwa hapa ni mubashara, kwamba ni ngozi kwa ngozi, ni ngozi kwa ngozi, na wala hapana ubaya kwa mwanafunzi kumsalimia mwalimu wake wakati wanasalimiana akaweka kizuizi, pengine akaweka labda akaweka shungi akamsalimia mwalimu wake, hakuna ubaya wote, ingawa jambo hili kuna baadhi ya watu wanalipiga piga vita, hakuna ubaya wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu muna katika jambo hili kumfundisha mtoto adabu, na jambo hili ni lenye kufaa wala halina matatizo yote. Insha Allahu Taala, nadhani niishie hapo. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa ambao huyasikia maneno mazuri mema na kuyafanyia kazi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.